Yako na namna kila kukicha tunazidi kupata pesa. Kwa hiyo swala la pesa kwenye RUWASA si changamoto. Sisi tunachotaka ni matokeo. Gari haiendi bila mafuta, lakini nyinyi mna mafuta toshelevu. Twendeni tukafanye kazi. Na sifa ya mradi wa maji, kwanza kumpata mkandarasi mzuri na usimamizi, kwa maana ufuatiliaji. Ukimpata mkandarasi pasua kichwa, unaweza ukapata kichaa. Na mara kwa mara nilikuwa nakiwauliza, hivi nyinyi wakandarasi wazuri hamwajui? Ah, tunawajua. Sasa kumbe mnawajua, kwa nini unampa mkandarasi hana uwezo? Mwingine unajitafutia tu matatizo. Tafuta mkandarasi mzuri mwenye uwezo mzuri akafanya kazi yako kwa muda mfupi. Kiongozi, sisi mtupunguzie majukumu. Sisi kazi yetu tuje tu kuzindua mradi wa maji, tuchape maneno pale kwa wananchi. Lakini tena sijui hii pipe, sijui HGP imefanyaje? Hapana bwana. Mnatutesa mno. Lakini tunalazimika kufanya kwa sababu wale tuliowapa dhamana hawafanyi. Naomba mkafanye ili sisi mawaziri jukumu letu na naibu waziri sisi tuwatafutie fedha. Tuangalie sera hii ipoje, tuifanyie marekebisho. Kazi yetu tuje kuzindua miradi. RM unakuwaje RM miradi yako huijui? Kiongozi anakuja hivi, ujisikii vibaya? Mimi nitoke Dodoma au naibu waziri atoke Dodoma, katibu mkuu, naibu katibu mkuu ndo aje kukwambia hapa hapa eti hichi, ujisikii vibaya? Mbona sasa hivi Mwenge mnavyoanza mnafanya ile checklist, mbona kila sehemu mnapiga clean sheet? Na hili niwapongeze, jipigieni makofi mengi sana bwana. Lingine, wahandisi wa maji, acheni visingizio visivyo na ulazima. Unakuta tuna mradi wa PBR au wa P4R, unakuta mradi pale haujaanza, unamuuliza mkandarasi, unamuuliza mhandisi wa maji, kwa nini hapa kazi hamjaanza na pesa mnazo? Anasema HQ wanafanya manunuzi ya mabomba. Sawa, ununuzi wa mabomba, lakini swali linakuja, je, civil work unakatazwa kufanya? Yaani inakuzuia nini? Kwa sababu mabomba ni asilimia tu kadhaa. Je, hii asilimia kubwa mbona ufanyi? Twendeni tukafanye kazi.